Ni safari tena nyingine kabisa na DJ Shizo mitamboni, Ima the Boy, na hapa nikiwa na unguruma vyema zaidi Mafia Respect Studio, tukiwa tunazidi kurejesha majabali safi ambayo niliwahi kukukumbusha kwamba inakuja kiunaga ubaga. Hatimaye sasa tunakwenda kuanza moja kwa moja kama ifuatavyo. Hii wanaweza kuita kauni hai, yaani kwa lugha fasaha ya Kihindi tunasema Kaun hai, lakini tukirudi katika tafsiri safi ya Kiswahili tunasema nani wewe? Nani wewe? Ina maana gani? Chumba chenye giza namba 103 kinatisha, hakuna mzaha. Ila kabla sijakupa hadithi nzima kuhusu series hii hapa, babu kubwa, naomba nikutangulizie habari ambayo hakiki sije ikakushtua hapo baadaye ukaanza kupiga simu na kuanza kuuliza maswali imekuwaje. Nipe sikio kidogo ili nipate kukuelewesha muda wangu, kwa sababu nakupenda na kujali na kuthamini, hakuna mfano wake. Yes, hii ni moja kati ya picha nzuri ambayo hakika imechezwa tofauti sana. La kwanza ilitambua, namaanisha kwamba ni series lakini itakuwa inabadilika wahusika kila nafasi tutakapokuwa tunasonga mbele.
पता नहीं है मेघना।
Episode 4 itakuwa na husika wengine, lakini episode 4 itakuwa na husika wengine, lakini lengo itakuwa ni moja tu. Lengo lake ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kujifunza na kujua namna gani ambavyo nafsi zinavyoweza kulipiza kisasi. Nafsi ni ipi? Nafsi ni ile ambayo inakuwa ipo ndani ya mwanadamu. Mtu anapokufa, tunaamini moyo hufariki, lakini pili hubaki nafsi. Nafsi hii kama aliyokuwa akimiliki akifa kwa hila za binadamu, basi nafsi hii hurudi duniani kwa ajili ya kuja kufanya revenge na kisasi.
यार hotel
Kwa lengo kubwa la series hii ni kulipiza kisasi juu ya nafsi ambazo zimeonewa. Hebu twende sambamba, nadhani kwa nafasi hii hutaweza kunielewa, ila nikusia kwamba ambatana na mimi kwanza katika hii, then nitakuwa na kufahamisha hatua by hatua. Asante sana. Na sasa nakusihi tusonge mbele, wadhamini tutakuwa pamoja hapo baadaye. Hii hapa ni kisa kinene kiza tutola mishale ya saa 2 juu ya alama usiku katika hoteli moja kubwa kinyama nyama ambayo inamilikiwa na mwanamke mmoja, mama wa Kiingereza.
करो यार, होटल बंद करने का वक्त हो गया है।
Ni luti tu za mwanzo mwanzo. Haya ni matukio mazito ambayo utaweza kuyapata mbele ya safari. Kigongo chetu bado hakijakwenda kuanza. Sura ya kijana mmoja ambaye anatamaraki sana baada ya kuwa amefika hapa. Anashangaa kitu gani ambacho kimetokea mbele yake. Ni utangulizi ndugu yangu, bado hatujakwenda kufungua kigongo chetu rasmi. Nitakupa ripoti kama kitakwenda kufunguka. Yes. Wasiwasi mzito ndani ya jumba kubwa la kifahari. Hii ni hoteli ndugu yangu, lakini maajabu yake si kawaida. Hususan ndani ya chumba kimoja ambacho kimeandikwa namba 103.
वहां जाना
Kina hatari, hakuna mzaa ndugu yangu.
कुछ पता नहीं है मेघना।
Ulishakwisha kutazama picha mbalimbali zenye miujiza, lakini hapa ndo break yao. Kwa nini nakwambia hivyo? Ambatana sambamba zaidi na Mr. Dimple leo na kufanya uenjoy na upate burudani nzito ambayo sio kuwa ya kutosha. Mambo hayo, chumba namba 103. Ha. Ehe. Bado ni utangulizi tu huu. Unaonyeshwa namna gani ambavyo mambo yatakavyoweza kuwa mazito huko.
मेघना, मेघना बाहर निकलो, मेघना, मेघना
Hatujui kwa nini haya yote yanakuwa hivi. Kijana mmoja anatabika kumuita binti ambaye anaitwa Meghna afungue mlango, lakini binti alikuwa akizidi kusonga mbele na tunamshuhudia anamfukuza panya. Sasa si imekuwaje? Lakini alipofika ndani ya chumba hichi inaonekana mambo yanakwenda mlama. Ghafla vitu vya ajabu, alafu kuna sauti nzito inatokea inasema, Kaun hai, nani wewe? Ha. Binti kusikia hivyo basi ikabidi aweze kuinama. Kumbuka lengo lake anamtafuta panya ndani ya chumba namba 103, moja ya vyumba ambavyo vinapatikana katika ile hoteli kubwa kabisa. Hali ilizidi kuwa tete dhidi ya binti. Anajiuliza nini tena hapo ndani. Hali na change, mungurumo ajabu ajabu na sauti zisizokuwa za kawaida zinazidi kujirudia. Cha kushangaza, nyuma ya mgongo wake, halo, mvuke wa ajabu katokea, lakini haitoshi, kuna mtu wa ajabu akaa kama vile anamnyatia. Binti anageuka, kilichojiri hakuna mwenye kujua. Na sasa tunaanza rasmi sasa episode yetu ya kwanza inaanzia hapa hivi.
Ilikuwa ni asubuhi sana, tunakwenda kumpata mwanaume mmoja, baba mtoto mmoja, lakini pia na mke mmoja, lakini mahusiano yao hayako sawa.
मैं रह लोगे?
Lakini binti anauliza, je, utakuwa na furaha kweli kuambatana na sisi? Maana burudani yako yoyote haitakuwepo.
बोल रही हो?
Ambia kwa nini unasema hivyo?
कितनी बार माफी।
Nimekuomba msamaha wa jambo hili limalizike, lakini bado hujaweza kunielewa.
गलती मैंने की तुमसे शादी करके।
Badala yake ni kosa langu sasa. Angalia picha hii. Sasa binti, kuna picha moja ambayo mara nyingi huwa anaitazama, ni picha ya mume wake, lakini pili na mchepuko wake.
Like really?
Anasema si unatazama? Eh?
मुझे नहीं पता था कि यहाँ कैसे।
Ambia sijui kwa nini imekuwa hivi Malini. Mke anaweza kuitwa Malini. Wana mtoto mmoja. Asa mtoto ambaye yuko nyuma ya gari alikuwa na tablet moja ambayo anasema hivi, baba, mahusiano ya hapa yanaonekana kama vile ni magumu sana.
हाँ बेटा, isn't it beautiful?
Anasema ndio mwanangu, itakuwa nzuri hiyo. Asa binti kuna picha mbalimbali ambazo anajaribu kuzitazama, lakini kidogo network ilikuwa inajaribu kumsumbua. Baadaye katika kutazama, binti huyu aliweza kuona bonge la jumba, yaani ni hoteli, lakini ndani ya jumba hilo kuna vitu vizito, ndugu yangu, hutaweza kuamini. Ha. Yote haya binti anapata kupitia ile tablet yake. Inashangaza sana kitu gani? Ghafla, yaani hiyo ni picha tu, binti akaanza kuona kama vile kuna miujiza mizito. Moshi unavuka pale.
Papa, इसमें कुछ black हो रहा।
Baba, picha mbona inakuwa nyeusi? Hebu ngoja nione. Basi baba akaomba kuona. Yes.
नहीं बेटा,
Hapana mwanangu, itakuwa tu ni mavumbi ya kawaida haya.
हो गई।
Na nimeshasafisha kwa unaweza ukaendelea. Haya. Hajasanuka bado. Binti anaweza kuita Malini na wivu dhidi ya mume wake kwa sababu ashagundua mume wake ana mchepuko. Kwa hiyo hajisikii vizuri. Safari ilizidi kusonga mbele. Na hii ilikuwa ni furaha moja tu kwa wanafamilia hawa. Baada ya mwanaume kuwa na likizo na mtoto kuwa na likizo, basi alipenda kuwapeleka sehemu ya mbali zaidi kwa ajili ya kwenda kufurahia. Yaani si unajua tena, kutoka sehemu ambayo ni tofauti na nyumbani kwa ajili ya kwenda kuenjoy. Tafuta hoteli moja kubwa kabisa ambayo ingeweza kuwafanya wapate burudani. Haya basi, baada ya kuwa wamefanikiwa kufika hapa, inaonekana ni bonge la hoteli hili liko nje kabisa mji.
Papa,
Sasa akawa anauliza nani yuko mahali hapa? Mtoto anahangaika tu na mtandao, maskini wa Mungu.
तो ये है तुम्हारे प्रोड्यूसर के दोस्त का hotel.
Anaambia kwa hiyo hii ni hoteli rafiki yako?
Mohan ji ने कहा था कि मेरी
Anambia ndio, jamaa mmoja mtu bwana Shavu aliwahi kuniambia kwamba hii ni hoteli moja nzuri. Hapa itakuwa ni sehemu isiyokuwa na usumbufu.
कुछ ज्यादा ही वीरान है।
Anasema lakini itakuwa bado ni mbali sana.
ये जगह बहुत अजीब लग
Binti anasema lakini bwana, eneo kama vile ambalo limeshangaza.
दिख भी नहीं रहा।
Hakuna mtu.
हमारे सिवा यहाँ और कोई नहीं है क्या?
पापा हमारा है।
Hakuna mtu yote hapa.
हाँ बेटा।
Basi mtoto akauliza, baba, je, tumekodisha hoteli nzima? Akajibiwa na mtu asiyejulikana, akasema ndio mwanangu, habeta. Hii ni hoteli ambayo mtaichukua kwa yaani mtaichukua nyinyi wenyewe. Bonge la hoteli.
मेघना माथुर, हिल क्वीन मनोर की reception
Anasema mimi naitwa Meghna. Nipo kama mpokeaji wa wageni katika hoteli ya Hill Queen.
की देखरेख की सारी जिम्मेदारी।
Kwa hiyo ni jukumu langu kuweza kuwapokea na kuweza kuwaonesha maeneo. Karibuni sana.
Luggage?
Vipi kuhusu mzigo wetu? Anaambia usijali.
Gufran,
Gufran.
Sir का लगेज रूम में पहुंचा दो।
Hakikisha unaweza kuondoa mizigo ya wageni na kupeleka katika vyumba. Sasa wanapokelewa rasmi. Lakini mpokeaji ama mhudumu wa hoteli hii alikuwa akitabasamu na aliangalia dirishani, alihisi kama vile kuna kitu pale. Alitabasamu sana. Sasa hajulikani kitu gani kipo ndani. Lakini ni kwamba wanaishi wahudumu wawili tu, wa kike na wa kiume, Gufran pamoja na binti ambaye anaweza kumuita Meghna. Yes, tazama kwa makini. Bonge la mkono likajitokeza pale wakati tu hawa wageni wanaingia. Baba, mama, lakini na mtoto wao mmoja.
Isn't the hotel beautiful, Malini?
Anasema lakini mbona kila kitu ni kizuri, yani kipo katika kiwango kilichokuwa bora sana.
मुझे तो ये जगह डरावनी और अजीब सी।
Baadaye binti Malini anasema lakini nahisi kama vile hapa patakuwa na shida. Yaani patakuwa na tatizo.
जिस जिस बजट में मुझे ये होटल एक महीने के लिए
Hakuna hoteli nyingine mahali hapa, inabidi tu tuweze kubaki hapa kutokana na bajeti inavyoweza kuruhusu.
उसे जब होटल लेकर जाते थे तब भी बजट के बारे में सोचते थे।
Binti alijaribu kumuuliza, hukufikiri sehemu yoyote ambayo tungeweza kwenda zaidi ya hii? Inaonekana maskini ya Mungu binti anaweza kumuita Malini hajavutiwa kabisa na sehemu hii. Sasa lakini mwalimu anasema kwamba kutokana na bajeti yao inaruhusu wao kubaki hapa. Hatimaye sasa ikawa ni majira ya usiku. Usiku umeingia, watu wamejipumzisha ndani ya hoteli hii ambayo tayari ni hoteli moja kubwa sana kifahari. Ni hoteli ya mwanamke wa Kiingereza anaweza kumuita Hill Queen. Usiku ule ghafla mlango ulifunguka wenyewe. Ndani ya chumba ambacho amejipumzisha binti anaweza kumuita Malini, kadhalika na binti mdogo ama mtoto wao wanaweza kumuita Nayaka. Ghafla shuka likavurutwa mzee. Hello. Binti akajiuliza nini hiki? Hakujali sana, ikabidi kuvuta shuka kwa sababu tunajua wengi na usingizi. Akawa anamfunika mtoto, lakini alikadhalika akajifunika yeye mwenyewe. Akaendelea kuvuta usingizi. Ikavuta tena shuka mzee. Ashum kama ni wewe inakuwaje hapo? Baadaye sasa Malini akawa anajiuliza ni kitu gani ambacho kipo hapa. Shuka linavuta. Akawa na maswali mengi ya kujiuliza, lakini usingizi ulimkata ghafla. Ikabidi sasa avute shuka kwa mara nyingine tena, maana pametulia, hakuna mfano ndani ya chumba. Mzee wa kazi atakuwa wapi hatujajua. Haya, bibie akaendelea kuvuta usingizi vizuri. Ghafla upepo wa ajabu ukaanza kuvuma, yaani upepo wa zamani unavumia pale pale kitandani. Baridi la ajabu likajitokeza mzee mzima. Halo. Haha. Bibi akaanza kujigeuza maskini Mungu bila kujua. Ghafla lakini shingoni kwake kuna necklace moja aina manga la suti ameivaa, ikawa imemlika. Sasa ghafla lango likajifunga la chumbani. Binti akaanza kumuita Adhili. Adhili ndiye mume wake yuko huku jamaa alikuwa hajalala.
कि लाइफ की सारी प्रॉब्लम से सॉल्व हो जाए।
Haya basi, jamaa anasema kwamba acha nikamilishe mambo yangu kabla sijalala, maana yake nahisi hakuna tatizo lolote hapa. Akaendelea kucheza na moja kati ya laptop yako na vitu ambavyo anaviandika. Lakini ashangaza kile alichokuwa na kitaipu kinakuja kile ambacho hajataka kukitaipu. Hii inashangaza sana.
कहानी कहानी।
Anasema hadithi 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 hadithi. Sasa kiwa hapa ghafla, yani hii ni laptop yake ambayo anaitumia yeye, lakini cha kushangaza inajiandika namba 3, yani 103. Yes. Hajakaa sawa. Lango linajifungua lenyewe, huwezi amini mzee. Sasa ikaanza kusikika sauti ikoni, nani wewe? Haha. Kila akijaribu kuvuta hivi, namba inajiandika, namba inayosomeka 103. Namba 103 ndiko ambacho inapatikana chumba huku, chumba ndani ya hoteli hii. Asa binti Malina akashindwa kabisa kuvumilia ndani ya chumba chake alichokuwa amelala. Ikabidi kwenda kufungua mlango akimuita mume wake Adhili, lakini cha ajabu mlango umejifunga ufunguki.
दरवाजा बंद हो गया। हाँ,
Basi binti akauliza kuna nini mama? Mama akamwambia usijali, itakuwa ni mlango umejibamiza kwa ajili ya upepo. Sasa jamaa anashangaa. Herufi zinajiandika za kutosha mzee, manamba hayo. 103 103 103 mpaka Kenya. Jamaa kafunga laptop. Huku ndani binti maskini wa Mungu anajiuliza mlango umekwaje? Adhili. Jaribu kumuita Adhili lakini asikii. Kabidi amtume mtoto kanichukue simu yangu. Fuatia simu tumpigie Adhili. Jamaa akiwa hapa ghafla katika nje ya nyumba akaona kama vile kuna mtu anapita pale. Ha, anashangaa nani huyu? Ikabidi aanze kumfuata Wesa, ni usiku kweli ule. Anamfuata.
Amekaa ni binti mrembo kwelikweli. Hasa jiulize mtu katokea wapi?
Mama phone.
Mama, simu hapa. Asa binti kakamata simu ampigie mume wake Bwana Adhili. Hajui kwamba Adhili mwenyewe tayari huko kuna majanga shamfika. Na mrembo mbele yake katokea, hajulikani katokea wapi.
तुम फोन क्यों नहीं उठा?
Yuko wapi sasa Adhili, mbona apokee simu yake? Jamaa ndo anapita pale pale kwenye chumba cha mke wake. Anamwita Adhili. Adhili. Adhili huwezi amini asikii na ni karibu kinyama kapita na mlango.
मुझे डर लग रहा है।
Mama naogopa.
Don't worry.
Usijali. Hakuna tatizo na yaka.
Mama.
Mimi niko pamoja na wewe. Nitampigia simu mlinzi wa hoteli hii ili aje atusaidie.
Gufran!
Gofran! Akamwita sasa mlinzi. Lakini huwezi amini sauti haisikiki. Unahisi ni kitu gani ambacho kinatokea hapa? Ni kutaarifu tu ya kwamba ni bonge la picha ambalo unaweza kuita Kaun Hai, ambalo tayari tunakwenda kuhitimisha episodi ya kwanza. Ni kusii twende sambamba katika episodi ya pili kujua zaidi. Ni bonge la picha, visasi vya nafsi. Nini ambacho kipo ndani ya hoteli hiyo? Ha, bara tupu.